Tunaweza kusema kwamba ni salama, kwa upande mwingine si salama. Kwa nini nasema kwamba ni salama? Itakuwa salama tu pale ambapo mwananchi kwamba atakuwa amejiridhisha kwamba kampuni hii au duka hili ni kweli lipo linapatikana mtaa wa Agrey Kariakoo. Duka hili ni kweli lipo linapatikana mtaa labda Sinza kwa Lemi, na yeye mwenyewe akaenda kujiridhisha. Si kwamba kila unapokiona mtandaoni, kwa sababu wanakuwa na tekniki nyingi kwamba mtu anakuambia tuma advance, na wewe kweli unafanyaje? Unatuma kupitia ile namba. Wale ni matapeli. Mtu ambaye anahitaji kwamba ufanye business naye ni lazima anaweza akakuuliza kwamba uko upande gani, nikuletee huo mzigo. Lakini mara nyingi nao si kwamba, na ukifanya hivyo mara nyingi tunasema kwamba si watu salama sana. Unamwambia mtu niletee mzigo wangu nyumbani kwangu, kumbe hana nia nzuri, kumbe amepata information za kwako tu kwamba uko vizuri, una pesa. Mwisho wa siku unakuja kufanyaje? Kuvamiwa. Kesi kama hizi zipo, na jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali wanaohusika, mfano TCRA wanahusika na masuala haya, kwamba tunapoona tumezidiwa, kwamba tunaomba kwamba kuna mtu amefanya hivi na hivi, tunaomba msaada kutoka kwenu. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kwamba tunaweza kuwakamata. Wapo watu wanaokamatwa na kesi zingine zinaendelea. Mamlaka husika kwamba lazima kutakuwa na sheria ambayo inasimamia. Haiwezekani mtu akarusha tu kwamba nauza biashara hii, kwamba kungekuwa hakuna sheria, mamlaka husika isingekubali wafanye hizo business. Anapoona kwamba kuna tangazo fulani kwenye mtandao la kibusiness, kwanza ni vizuri zaidi kwamba Mtanzania ajiridhishe hawa watu ni salama, ni watu wema, wametoa adresi yao, labda wameeleza sisi tunapatikana Magomeni au tunapatikana Sinza, adresi yetu hii hapa, duka letu liko sehemu fulani. Unaweza ukaamua tu wewe Jumamosi moja au Jumapili moja ukasema ngoja nikalione ile duka kweli lipo. Tumeelewana? Ili mwisho wa siku uweze kufanya business nao.